Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Bwana Yesu asifiwe popote pale ambapo unatusikiliza, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea zile taarifa zote ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan kwa yale yote ambayo yamekwisha kujiri, huku ikiwa ni sehemu ambayo tunaweza kusema ambaye alikuwa amedhamini ligi ya NBC, ambaye alikuwa ni mdhamini mdogo, ameweza kujitoa katika nafasi hiyo ambayo alikuwepo. Lakini pia makubwa zaidi ni ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ni kipi ambacho kinaendelea kujiri ndani ya klabu hiyo? Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukufahamisha. Cha msingi, Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni jina hili hili ambalo tunalitumia katika channel yetu kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri sasa. Ambacho ninacho na ambacho nimekifumbata kwa wakati huo ambao nikielekea kukujuza ni kuhusiana na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kwa muda mrefu kuwa na tetesi mbalimbali, lakini pia mara baada ya kumkosa ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Mohamed MO Dewji, ambaye taarifa zinadai kuwa MO Dewji ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba yupo nchini tayari, ambapo amekwisha kutua mara baada ya kumaliza kile ambacho alikuwa ameenda kukifanya akiwa nje, lakini sasa hivi amekwisha kutua kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho kinamhusu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kubwa ni kuwa ameitisha kikao na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kujadili mipango kuelekea michuano ya CAF, NPL pamoja na FA, yaani michuano yote ambayo inaendelea dhidi ambayo inawakabili Simba Sport Club, ambapo wanaendelea kukitazamia kilicho bora zaidi. Lakini ramani kubwa ni kusuka ubingwa na kufanya vyema Afrika. Hichi ndicho ambacho Mohamed MO Dewji amekuja nacho kwa ajili ya kukipata au kwa ajili ya kukitengeneza ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kama akiwa ni mwekezaji mkubwa ndani ya klabu hiyo. Kwa mara baada ya kutua nchini Tanzania na kuweza kumaliza yale ambayo yalimfanya awe busy kwa takriban siku kadhaa hivi ambazo hajashughulika zaidi katika ramani ya kuonesha kwamba ukubwa wake na mchango wake ndani ya soka la Tanzania, lakini ndani ya soka la Simba Sport Club. Sasa rasmi amekwisha kutua Tanzania kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho anapaswa kukiendeleza, na katika sehemu mbalimbali ambazo ameweza kuandika ni hususan anaendelea kusisitiza uwepo na heshima ya kile ambacho anacho na kile ambacho amebarikiwa katika ulimwengu wa soka, na ikiwa ni miongoni mwa sehemu ambayo pekee yeye anahisi kama Simba Sport Club itakuwa vyema kufanya hivyo, basi itawasaidia Simba kufikia sehemu salama. Kwa taarifa ambazo nina nazo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu kwa ajili ya kufanya kilicho bora zaidi, na wadau mbalimbali wameweza kuzungumza kuhusiana na hichi ambacho MO Dewji tayari kufika Tanzania na kuweza kuitisha kikao ambacho kinawahusu bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kujadili mipango ya kuelekea CAF, NPL pamoja na FA ili kuleta yaliyo bora zaidi, lakini pia kufanya vyema Afrika. Hichi ndicho ambacho nilitaka kukujuza kuhusiana na Mohamed MO Dewji mara baada ya kutua Tanzania. Ni kipi ambacho anaenda kukijadili, ni kipi ambacho amekuja nacho kwa ajili ya kusaidia soka la Tanzania, lakini pia kuwasaidia Simba Sport Club kufikia kile ambacho wamekiona kinaweza kuwasaidia katika ulimwengu huu wa soka. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo ni za muhimu na za kimichezo pamoja na burudani.